Headquarters, naona nimekuja kwako leo. Kabisa.
We have a sterilization room.
Okay.
This is where we sterilize our instruments. And this is where at least our hot water and cold water.
The delivery
And this is the delivery room is on the other side.
delivery room.
Eh? I'll show you the delivery room.
Okay.
This is our main kitchen.
Uh-huh.
Then we have delivery room. There's no client as for now. You can just go in and at least see our delivery room.
Okay. Yeah. Okay.
This is our delivery room.
Okay.
Where the patient at least deliver.
Uh-huh.
And then if there's any complication of the baby, this is where at least we place the baby because it is warm.
Yes. Yeah. Mm-hmm.
But we have two labor wards. Eh? We have this one and this other one.
Yes. Okay.
Ours is more private, eh? At least comfortable.
Okay. Yeah, I'm impressed. The facility is of good standard.
Yes. Yes.
Yeah, it has always been like this. With the county government, it has improved.
Yes, it has been. No, it has been like that. Eh?
It has been like that. Eh?
Yes.
Oh.
Where you have improved it is the postnatal way. At least we have, you will see. At least you have brought new beds now.
Okay. Impressive, impressive. Very impressive.
Yeah. Not yet long.
Ah, that is nice.
Yes. Yes. Actually, our clients, most of the clients are Ugandans and Somalis. Eh?
Okay.
Yes. But service, they are there, but very few.
Very Kenyans show up.
Eh?
Very few.
CARTEL TV. Yes.
I think Kenyans are fond of Pumwani.
Yeah, sure. They are fond of Pumwani.
That is it. Yes, they know Pumwani.
They don't know whether there's a very good facility around here.
They don't know. Yeah. I'm sure they'll go there next time.
We are mobilizing them.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
But actually now I think they're going to come in.
Impressive. It's quite a good facility.
Yeah.
Yes.
Free, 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 free.
Free service.
But we have SHA.
It's free, it's free. We can attest to it.
Yes.
We have SHA.
Free.
Uh-huh.
Of course, SHA, the government reimburses.
Is SHA working?
Yes, it is working.
Very nice.
They reimburses 10,000 per patient.
At least you confirm SHA is working.
Yes, it is working.
Because I've just been seeing on the news it's not working, it's not working.
No, it is working.
So at least you are confirming from the horse's mouth.
It is working. As for us, it is working.
Eh? Yeah. Thank you.
So we received 50 beds.
Ni aje Yes.
Karibu madhe.
Muha, sema.
Karibu sana. Ndio wewe.
Salama, habari yako? Bayo, nakupigia ushiki simu.
Wataka pia kama nasani dakika pa kana.
Imagine sijapata simu yako mwa.
Kwa hiyo siku hizi simu yako ingi ni kweli.
Ah ah, ati simu yangu iko na vitu mingi. Nina
Haina shida.
Umefika huko kwetu.
Tuko salama.
Eh.
Halo.
Sana bayo wewe.
Halo, habari zenyu? Hawa wako huko, wenye wanaweza fika huku wafike, wenye wanaweza fika wafike.
Ndio kelele.
Eh. Huko nyuma kuna wengine.
Kuna wale hawawezi tembea.
Sawa tu, hakuna shida, kaa tu.
Kaa tu, kaa tu, kaa tu.
Habari ya kila mtu.
Nzuri.
Tunashukuru Mungu sana kwa hii nafasi na tunashukuru sana hata viongozi wetu na marafiki wetu kwamba wameweza kututembelea na kutuletea hizi vifaa ambazo tunaona sote. Tunashukuru sana ni kwa sababu wametujali. On behalf of the sub-county, I'm the community health services coordinator. Mimi nimeshikilia CHPs wa Kamukunji na ninashukuru sana. Naitwa Domitia Kimani. So nashukuru sana kwamba tumefika sote hapa na tunashukuru sana Moha na timu yake kwa kuweza kutujali na kutufikiria. Na tunawareceive ama tumewakubali, si ndio? Na tumewashika, si ndio? So na community yetu ya Kamukunji tunawashukuru sana kwamba hata nyinyi mumeweza kuitika na mko hapa, si ndio? So tunashukuru sana. Wameweza kutuletea hizi vyombo za kuweza kufanya kazi. We have the electronic blood pressure machines ambazo wameweza kutupea ambazo zitatusaidia sana. Sawa sawa. Alafu wameweza kutudonetia pia the wheel chairs. Sawa sawa. And we are so grateful. Hii si jambo la kawaida. Tunashukuru tu kwamba tumeweza kupata kibali na wameweza kutupatia. Sawa sawa. Tumezishika.
Yeah.
So as a sub county we are so grateful kwamba wameweza kutufikiria and as a Nisiri facility Tumefurahia sana kuweza kuwashika na kuweza kutuletea hizi vifaa. So Mohamed na timu yako, we are so grateful. Welcome another time. This is not the first and the last. You're welcome many other times na tunashukuru sana. So hii ambao wameweza kutuletea, najua itaenda mbali sana kuweza kusaidia clients wetu, si ndio?
Yes. Yes.
Both those that are living with disability and those that are living with non-communicable diseases and especially the hypertension, si ndio? Wale with elevated blood pressure.
Yes.
So we are so grateful. We have a great team here, si ndio?
Yes. Yes.
We have some of our clients here with us. Now they can attest ya kwamba we give good services na we are open. Tunataka wengi hata watu join, so we would help as many as we can.
Yeah. Yes.
Sawa sawa, sio tu wa Kamukunji na hata na zaidi.
Yeah.
Sawa sawa. So these BP machines will go a long way kuweza kuimprove the services ambazo tunapeana.
Yeah.
So Mohammed, we are so grateful. I think it's a very great thought to think about us na kuweza kusaidia our clients.
Hey. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Waambie, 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 waambie wajue Bwana Yesu anakupenda na sisi tunawapenda. Pende msipende, we are very grateful.
Wow, thank you so much.
Thank you.
So I'll give a chance. Nitapea Mohamed nafasi aweze kusaidia.
Hey.
Aweze kusaidia.
Hey. Hey.
Yeah. So I would also nataka kupea nafasi kabla tupea mtu wa community, because hata yeye tutapea mtu wa kuappreciate. Nataka kupea one of our also partners ambao tunasaidianaga sana na yeye, and especially kuhusu non-communicable diseases. We have Red Cross ambao tumekuwa tukitembea na wao sana, na ni vizuri na yeye aweze kuwasalimia na aseme tu kitu moja. Austin.
Asante sana Mr.
Yeah.
Mohamed. Kwa majina naitwa Austin Oduor, nasimama kwa niaba ya Kenya Red Cross na singependa kuongea sana mengi leo. Ningependa kudonate hiyo chance kwa one of our clients. Tuko na hapa, tuko na vikundi viwili tumeleta leo. Kuna kikundi ya Eastleigh ambao wao wanakuja kupokea matibabu na wako zaidi ya wagonjwa 300 wenyewe wanakuja kuseek matibabu hapa, na pia tuko na kikundi kingine chini ya Red Cross iko Biafra Dispensary ambayo inatoka pande ya wanatoka wards mbili, Eastleigh South na Pumwani somewhere Pumwani, Eastleigh South na Pumwani. So wao pia wamekuja kwa dakika moja tu, chair lady wa Eastleigh, tafadhali salimiana tu kwa dakika moja tu. And
Habari yenu?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Mary Kioko. Wale tunakunywa dawa za presha na sukari. Registration tuko na watu 150. Na kwa hakika tumesaidika vile mmesikia mkubwa wetu amesema. Tukikuja huku pressure na sukari zilikuwa huko. So sisi tunafurahia na tunatoa ushuhuda kwamba vile mkubwa wetu amesema ni ukweli. Saa hii tulikuwa huko juu, tulikuwa wakubwa, saa hii sisi tunakaa young kwa sababu jinsi tunahudumiwa smart.
dakika moja tu mama, just one second. Chair lady wa Biafra, salimiana tu, ameongea kila kitu.
Yes. Thank you.
Chair lady wa Biafra.
Okay, habari zenu?
Nzuri.
Okay. Habari zenu tena.
Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Erka Uma, natoka Biafra, lakini tuko na kikundi Biafra Clinic Lion Hospital ambapo tuko kwa nini wawili California na Eastleigh South. So nimeshukuru sana kwa sababu ya mashine ambayo wametuletea na tunahitaji more kama inaweza kuja, ili kama kila mtu anaweza pata hiyo mashini, ili BP ikienda juu utajijulia wewe mwenyewe.
Changia hapo ndio.
Especially ma watu umekukaribisha Biafra Clinic, nitapigia we simu kuja one group vile iko. Tunahitaji vitu mingi sana, lakini nina appreciate kwa mashini na hata kwa wale ambao watapata wheelchair. Mungu awabariki sana.
Thank you. Asante.
Asante sana.
Kichwa chini.
Thank you so much.
Na kushika hiyo lebo.
Nitapea tu nafasi chairperson wetu wa hii clinic aweze kusalimiana.
Yaani basi kana pande hiyo. Mosha kwa hapo.
Okay, habari zenu.
Nzuri.
Habari zenu tena.
Mzuri.
Kwa majina ni George Omondi. Mimi ndio chairman wa Eastleigh Health Center.
Na Moha simuoni kama mgeni, huyu ni mmoja wetu. Ni mmoja wetu na amerudisha mkono nyumbani, si ni kweli? So tunasema asanti kutukumbuka Eastleigh Health Center. Unajua serikali imetupatia facility, imejenga, si ni kweli? Na wameleta madaktari, lakini partners ndio wanatusaidia kwa mahali kuna upungufu.
Usikie hii iko live hapa.
So watu kama Moha tunawashukuru sana na tunafungua mlango wetu.
Niko Fanya kazi ile ni yako. Eh, niko live toka.
Anytime ukiwa na chochote, please kumbuka hii facility. Hii facility inahudumia watu wengi sana. Eastleigh ikienda mpaka Mathare, wengine mpaka beyond, mpaka Raunda, watu wanakuja pande hii juu ni bure. Uliuliza kama SHA ina work, SHA ina work ni kweli. Hapa for the first time level 3 tunapata pesa kutoka juu inakuja chini. So it is really working. Mimi naweza kukuambia na naweza kukuthibitishia bila wasiwasi. Na najua pia wewe ndio ulitupia ambulance ya CDF, sijasahau ukiwa kwa Yusuf. So through your effort tulipata ambulance na bado iko, siko umeiona. Iko inafanya kazi.
Ambulance iko.
Inafanya kazi. So tunashukuru sana na mi nasema tu Mungu awabariki. Qatar Foundation, anytime you're welcome. Asanteni.
Thank you so much. Naweza sema sasa, wacha nipee Mohamed nafasi aweza kutunenea pia.
Equipment that will be donated. That's nice. But now I'll speak on behalf of young generation who are very well capable. Yes, we move by means of crutches and wheelchair. Upper body, we are okay, but now we are struggling with one thing: job opportunity. I'm 25 years of age.
Mm. Mm.
I finished high school back in 2018. I've been at home for all those years due to lack of school fees to go to college or university to pursue my career. And still, when you go to offices to look for a job, they ask if you have any certificate. Yes, I do not have, but I have ability. I think well, I write well, I can do secretarial very, very well. I can travel very I do have a passport at home in hopes that one day maybe something will come up. So alongside with the wheelchair, I need something to do also with the wheelchair.
Mhm.
Getting a job in an office that I can maneuver with, that would be nice.
Mm. Mm.
So maybe if something can come up or something can be organized, the way you've organized and we've been called here to receive wheelchairs, they call us now for job opportunity. That would be so nice. So that's my
Yes, yes. Yeah, Tissue.
Thank you so much, Nelly.
Yeah.
Asante sana Nelly kwa kuzungumzia na kuzungumzia the young people, the young generation.
Mm. Yeah. Mm.
We really need them to have the opportunities because they are the active members of the community now, si ndio?
Tomorrow.
As much as those that are in the older generation are there, but we know they have a great potential within them and they can do much more.
Mm.
Si ndio?
Yes. Yes.
Yes. What I just want to mention is that we have received the wheelchairs, and for the wheelchairs, I know they have nobody amepimwa, si ndio?
Mm.
So we have our physiotherapist with us ambaye anasaidia kuassess ndio tujue who can be able to receive what. Tunaelewana?
Yeah.
Because you cannot just dish them. Si mnaelewa?
Okay. Yeah.
Because hii ni kama dawa.
Mm.
Besides, unajua BP ni ya kumonitor. BP machine ni ya kumonitor.
Oh. Mm.
Lakini the wheelchairs is an aid, ni kama dawa.
Mm.
Inatumiwagwa kama matibabu.
Mm.
So mimi kama ni matibabu, hauwezi pea just everyone the same thing and the same. There has to be some assessments zitafanyika ndio tujue ni nani tunapatia what.
Oh.
Tunaelewana hapo?
Yeah.
So as much as Moha ametupatia, hatuwezi tu just dish them out. Unanielewa hapo?
Yeah.
Na kama tuko na madaktari tutaweza kupangana ndio tufanye the assessments, si ndio?
Oh.
Ndio when we are distributing tusipeane kitu ambayo itadhuru client wetu badala ya kumsaidia.
Yes. Mm.
Hapo tunaelewana?
Oh. Yeah.
So hiyo tuelewanwe vizuri sana, and we really appreciate Moha because this is one of the greatest steps.
Yes.
Sababu kupata wheelchairs is not very easy, si ndio?
Mm-hmm. Yes.
But because we have them now na tuko na madaktari ambao they can do the assessments, we shall plan and we shall do the assessment as soon as we can be able to organize so that we distribute them.
Mm.
Hapo tumeelewana vizuri?
Yes.
Eh. Thank you so much.
Kwamba Disability Act imepita na president amesign. Yes, it was assented last week. So there are more benefits even for jobs. One of the things I'll tell you, familiarize yourself with the Disability Act. There are so many things there. And there are even job opportunities you can get. Lakini, you must know that you are supposed to be in the 30% Gender room, where there is normally female, male, and disabled. But you are going to have contact with us so that we see if there are opportunities for people who have special needs, how do we support them? We also have many other treatments that are supposed to be given for children with autism and other issues. There are so many issues with disability. Those people that have been in disability, they know. We have so many issues to deal with. So we are going to start. We have started the journey and we are continuing the journey with Domitila, and even Sophia is with us in the sub-county. She's the TB coordinator. We will work it out, and I don't think it will take more than a month before we assess everybody and assemble them. One thing nitawaambia kwamba hizi wheelchairs haiwezi tumika mpaka ishikanishwe. Kwa hivyo niko na wale watu ambao wamesomea wheelchair, hata mimi nimesomea basic wheelchair. Kuna vile tunawaambianga shikanisha hapa, shikanisha hapa. Ukipewa hii wheelchair ikiwa kwa box hauwezi tumia. Kuna ile manual tunatumia na tunashikanisha, na kuna zile measurements tunaangalia ndio tunakupea, na zinakuanga na sizes small, large mpaka extra large. Alafu pia lazima tuangalie miguu kama inafaa. Kuna vitu mingi, it's a whole training. So tutaanza kazi na Domitila immediately na tutawapea ripoti through the CHP. Asanteni sana.
Asante.